Singida tunarejea kwenye uwanda wa michezo, na zile timu zote ambazo zipo kwenye ligi kuu zifahamu kwamba sasa Singida kama Chama cha Mapinduzi, sisi umoja wa vijana ambao kwenye timu za taifa wanaocheza ni vijana, hakuna mzee mle naye anayecheza mpira. Kwa sisi kama umoja wa vijana wa CCM tunapongeza kwa namna ya kipekee sana namna ambavyo uwanda wa michezo sasa Singida unakuja kwa kasi. Unakuja kwa kasi sana. Na leo tuna timu moja inaitwa Singida Big Star. Timu madhubuti, timu mahiri na timu hakika timu mahiri sana. Kwa hiyo tunaombea tunaiambia mikoa mingine yenye timu ambazo zinajitahidi kidogo kwenye mpira wajiandae kisaikolojia, kwa sababu Singida sasa inakuja kivingine katika nyanja ya michezo. Na nyinyi mmeona sasa serikali yetu inaenda inakuja kwa kasi ya kipekee yake. Kwenye uwanda wa michezo sisi ni mashahidi kwamba kuna timu ambayo imefuzu under 17, Serengeti Stars under 17 wamefuzu kuingia kwenye kombe la dunia. Maanake nini? Vijana sasa wanaanza kupata imani kwamba kumbe wale wenye uwezo wa kucheza ipo sehemu wanaweza wakapata ahueni. Wale ambao mwisho wa siku walikuwa wamewekeza nia zao, malengo yao, fikra zao kwenye michezo, sasa wanapata uhakika. Kama ambao vijana wanaweza kupata uhakika katika taifa zima, na si katika mkoa wa Singida. Vijana wa mkoa wa Singida waanze kupata uhakika huo kwamba sasa kupitia Singida Big Stars tunaenda kuonyesha umahiri wa michezo, tunaenda kuonyesha umadhubuti wa michezo, tunaenda kuonyesha umaridadi wa viwango katika medani ya soka. Na hilo ni sawa sawa na kusema kwamba mwenye nyumba amekuja, mpangaji inabidi ampishe, kwa sababu mwenye nyumba akishafika basi uhuru wa mpangaji unakuwa umefika mwisho. Kwa zile timu zingine, na nafikiri wale watani sasa, wale watani wa Yanga na watani wa Simba waanze sasa kubeti kwingine na wafikirie zaidi katika Singida Big Stars.